Tunaanza kutazama mchezo wa Taifa Stars ambao umemalizika muda mchache uliopita, Morocco dhidi ya Tanzania. Morocco akiibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali ya michuano.
Yeah.
Pengine Augusto, kwa namna tulivyocheza na Morocco, naweza kusema kocha alifanya homework yake vizuri namna ya kukabiliana na Morocco leo.
Ndio. Ndio, na najua sio jambo la kushtukiza ama la kushangaza kwa mashabiki wengi ambao wanamfahamu Gamondi Luambano, kwa sababu amekuwa ni kocha ambaye akijibu maswali vizuri sana ya makocha wa timu pinzani, which means kwa kujibu kwa urahisi sana, ni kweli anafanya homework yake vizuri akiwa anajiandaa na michezo, na sio mara ya kwanza, sio kwenye timu ya taifa peke yake, hata akiwa Young Africans pia alitupa game nyingi sana bora ambazo zituachia memory kama Watanzania na kujua ubora na daraja lake kama kocha liko wapi, kwa maana ya kwamba kwa mfano game dhidi ya Mamelodi Sundowns utakumbuka jinsi ambavyo aliwazuia kwenye ardhi yao pale Pretoria,
Aliwa block vizuri tu.
Bwana alikuwa utata, lakini pia utakumbuka hapa hapa nyumbani yeye ndiye ambaye aliwapa Simba Sports kile kichapo cha mabao 5. Kwa hiyo ni kocha ambaye akiamua ama sio tu kuamua, ni kocha ambaye akikaa kujiandaa na game unajua anakuletea majibu mengi sana sahihi. Na obviously mpango wa leo aliotumia Luambano hauna tofauti sana na tulichokifanya kwenye game dhidi ya Tunisia, ambapo tulikuwa tunahitaji matokeo sana. Squad actually iliyoanza ilikuwa ni ile ile, tofauti ilikuwa ni Samatta ambaye alimpisha kwenye kikosi cha kwanza Selemani Mwalimu ambaye by the way pia unaweza kusema ali-earn hiyo nafasi yake kwa namna ambavyo alicheza kwenye game dhidi ya Tunisia pale alipoingia kipindi cha pili. Back three ya Dickson Job, Bacca pamoja na Mwamnyeto, alafu pivot ya Mirosh pamoja na Msanga kwa maana Mabula, alafu mawingback Mnoga pamoja na Mohamed Hussein, alafu watu watatu wa juu Selemani Mwalimu, Simon Godi Msuva pamoja na Faisal Salum kama kiungo mkuu wa mashambulizi nyuma yao. Kwa hiyo ilikuwa ni plani ya wazi kweli kweli ambayo inadhihirisha huyu kocha amewafanyia homework Morocco na anajua anachokitaji. Kwa nini amewafanyia homework Morocco? Nadhani inakuja kwenye ukweli kwamba Morocco system yao ni 4-3-3 kwa mtu ambaye anawatazama vizuri. Wanacheza na mabeki wanne, wanacheza na viungo watatu, wanacheza na washambuliaji watatu. Wanapocheza na mfumo wa watu wa watatu wanne watatu kuzuia na kuweza kujaribu kujenga mashambulizi kwa namna yake dhidi ya 4-3-3 kwa namna fulani, mtu yote ambaye anafahamu football anasema okay, huyu ni kocha ambaye amefanya kazi yake vizuri kujiandaa dhidi ya mpinzani, kwa maana ya kwamba wale watu wanne wa kwanza wa juu ukienda kufanya shinikizo la juu, ukienda ku press high zone, leo tulivyokuwa tuna press sisi kama Taifa Stars, kuna namna wale watu wetu watatu wanakuwa na some sort of advantage ya kukava eneo kubwa sana dhidi ya watu wanne, kwa sababu wanakuwa na pungufu ya mtu mmoja tu kwenye kuzuia eneo la kwanza dhidi ya build up ya timu ya taifa ya Morocco, which means tunakuwa tuna nafasi kubwa ya kuweza kushinikiza kwa poka mpira Morocco kwenye eneo la kwanza. Ijapokuwa hatukufanikiwa sana kwa ukubwa, lakini uliona Morocco hawakuwa na utulivu mkubwa sana namna waondoka kwenye eneo la kwanza kuja kwenye eneo la pili la progression. Lakini pia hata ambapo walichagua kupita kwenye maeneo ya pembeni labda kwa maana ya kuwafanya mawinga wa drop wapokee mipira ama mafullback wasogee juu wapokee mipira, palikuwa pana wingbacks wetu ambao walikuwa na uwezo wa kwenda kufunga ile mianya kwenye maeneo ya pembeni na kutupa cover kuyaziba maeneo hayo. Kwa hiyo threat ya Morocco tukawa tuna contain pia kwenye hayo mazingira. Watu kama Saibari pamoja na Brahim Diaz tunajua hatari yao. Kwa hiyo kuwanyima service ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mazraoui pamoja na Ashraf Hakimi hawapati freedom kubwa sana kwenye mpira kuweza kusogeza mashambulizi eneo la juu. Na unafanyaje hicho kitu? Ni wingback wetu kuweza kutimiza majukumu yao. Mohamed Hussein pamoja na Mnoga leo wamefanya kazi nzuri sana kwenye namna ya kuweza kwa contain ya watu wasio na manufaa makubwa sana kuja mbele na ku isolate Saibari pamoja na Brahim Diaz kwenye maeneo ya pembeni peke yao kule juu, inapunguza jukumu la kuzuia moja kwa moja kwa watu wetu wa chini waliobakia. Ukaona Dickson Job ambaye alikuwa ni right center back kidogo akawa na uhuru mkubwa wa kuzuia zidi amini kwenye zile 1v1 zidi ya Saibari, lakini pia hata upande opposite Brahim Diaz naye kukutana na Bacca kidogo kwa muda mwingi aliweza kumcontain, hajakuwa na hatari kubwa sana especially kwenye kipindi cha kwanza, ndio maana hata mchezo ukaondoka ukiwa kwenye suluhu bila kufungana, lakini pia Kukiwa hakuna tofauti kubwa sana kwenye uimara wa kutengeneza nafasi za kuweza kufunga mabao. In fact, nyakati bora ambazo sisi tulizitengeneza chache za kuweza kufunga mabao, unaweza kuzani mgombano tungeweza hata kufunga bao kupitia nafasi ya Simon Happygod Msuva. Kwa hiyo
Na ile ya Msuva kuna Faisal.
Faisal second half, lakini kipindi cha kwanza ambapo palikuwa pako perfect, Msuva angeweza kutuandikia bao na ilikuwa ni perfect na ilizaliwa kutokana na matumizi makubwa sana ama kuchagua kuwa mkorofi kwa Selemani Mwalimu. Umeona, yeye angekuwa anacheza soft, defender wa Morocco alikuwa na advantage ya kushinda ule mpira. Lakini kwa namna ambavyo alimlazimisha kukosea naye Faged akachukua ile mpira akalazimisha kutengeneza nafasi, ameenda kwenye touchline akapiga cross ambayo Msuva yeye na wavu akakosa bao. Lakini hiyo ni tusipokuwa na mpira, nimetoka kuigusia. Tukiwa tuna mpira, build up yetu pia ilikuwa ni ile ambayo unaweza kusema ina defy kwamba Morocco ni wakubwa kuliko sisi, kwa maana kwamba tulijenga na watu watano na tukawa tunataka kushambulia ama kumalizia nafasi na watu watano, kwa maana ya back three ya Bacca, Mwamnyeto pamoja na Job, alafu mbele yao Mabula pamoja na Miroshi, alafu wale wing backs wetu wawili Mohamed Hussein pamoja na Mnoga wanasogea juu kutengeneza back 5 dhidi ya back 4 ya timu ya taifa ya Morocco. Kwa tayari inakwambia tulikuwa tuna advantage ya mtu mmoja, kitu ambacho kinawazuia Morocco kuweka watu wengi kuja kwenye eneo letu la kwanza kuzuia, kwa sababu tayari sisi tuna advantage ya mtu mmoja kwenye eneo la juu. Lakini pia hata starting position za mawinga wao zikawa zinalazimika kuwa chini kuwafuata mawinga kujaribu kutafuta namna ya kuweza kupunguza idadi ya washambuliaji wa Taifa Stars kwenye eneo la kwanza. Kwa hiyo kwenye eneo la juu. Kwa hiyo kwenye eneo letu la kwanza tukawa tunabakia na washambuliaji watatu dhidi ya mabeki wetu watatu. Tukaona courage kubwa, kujiamini kwa hali ya juu kutoka kwa back three yetu kuweza kucheza dhidi ya Saibari, dhidi ya El Kaabi, dhidi ya Brahim Diaz, Bacca, Mwamnyeto pamoja na Job wakafanya kazi nzuri sana kuweza kutondoa kwenda kwenye eneo la pili. Miroshi pamoja na Mabula nao wakafanya kazi yao vizuri sana kuhakikisha timu inahama kufikia eneo la mwisho. Kwa hiyo tusipokuwa na mpira tulifanya kazi nzuri sana kuzuia. Tulipokuwa na mpira pia kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri kufika kwenye eneo la mwisho tulifanya vyema sana pia, especially kwa kutumia mipira mirefu kujaribu kuwa catch Morocco kwenye eneo lao la ulinzi la mwisho na ilizaa matunda. Of course tumetoka kuigusia hapa nafasi ya Selemani Mwalimu na kiujumla wake tutamzungumzia Gamondi Lwambano na kumsifia kwa vyote, lakini bila wachezaji kujitoa kwa 100%, bila wachezaji kuchagua kufanyia kazi mpango wa mwalimu inavyopaswa, sidhani kama ingewezekana hata kama kocha angekuwa ni Pep Guardiola. Kwa hiyo yes, tunakubalia
Pamoja na Gamondi, lakini pongezi pia ziende kwa wachezaji kujitoa kwa 100%.
of course Ndio tunaanza kumsifia Gamondi, lakini wachezaji huwezi ukasahau.
Ukawaacha.
Sidhani kama nikikwambia hapa Lwambano nitajie man of the match leo utataja kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania.
Okay, labda tukitazama mwamuzi unamuonaje leo?
Mwamuzi mimi sijashangazwa naye Lwamando. Mimi sijashangazwa. Unakumbuka jana tulikuwa tunapiga story hapa mimi na wewe pamoja na Ayubu, nikakwambia huyu aliwanyonga Tunisia kwenye game ya Nigeria. Aliwanyonga sana Bubu Traore, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni mjadala mkubwa sana kuelekea kwenye mchezo huu wa Morocco na Tanzania. Kwa maana kwamba ilionekana kama ni mpango wa kimkakati kumpa mwamuzi ambaye alishakuwa na shutuma za kuchezesha vibaya mchezo fulani kwa kuifavor timu kubwa dhidi ya timu ndogo, alafu unampa mchezo mwingine ambao timu kubwa inayopewa nafasi ya kucheza tena na timu ndogo, especially tena akiwa ni mwenyeji. Kwa maana ya kwamba kwenye game baina ya Nigeria na Tunisia ambao walichezesha game ya hatua makundi, actually kundi letu, Bubu Traore kulikuwa kuna mashambulizi ambayo alikuwa anaweza kuyaruhusu yaendelee, kuacha advantage mashambulizi yaendelee ya timu ya taifa ya Tunisia, lakini akawa anapuliza kipenga, mashambulizi yanasimama, Nigeria wanapata fursa ya kuweza kunufaika, kwa maana kwamba mashambulizi ya Tunisia yanakufa kwenye mchezo. Lakini pia palikuwa pana shout moja, Ben Romdhane alifanyiwa madhambi kwenye eneo la hatari na ikiaminika na wengi kwamba ilistahili kuwa mkwaju wa penalti, akapeta, yani hakuweza hata kwenda kutazama kwenye VAR, yani shughuli ikawa imeishia pale. And kuelekea kwenye mchezo wa leo watu walikuwa wana doubt sana, vipi kama huu ni mpango wa nje ya kiwanja wa makamu wa kwanza wa rais wa CAF Fouzi Lekjaa, kwamba
Sasa inakosekana kuthibitisho.
Of course uthibitisho hakuna, lakini ni theory ambazo zipo, kwa sababu bahati mbaya kwenye game ya leo pia kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea yanakufanya moja kwa moja umquestion mwamuzi.
Hivi sisi tuna hivi kudai Uwezekano wa kwenda kwenye VAR kuna utaratibu rasmi au kuna mbinu gani ambazo wenzetu Waarabu wanakuwa wako wajanja sana wanapoitaka, yani wanaposhinikiza maamuzi, bwana nenda kaangalie.
Sijajua
Sisi sijui hii mbinu ya kudai na sisi haki ya kwenda kwenye VAR, sijui kuna mahala tunashindwa kuitambua, tunaidai vipi, au tunakuwa marefa labda ndo hao hawataki tu kama tukio la mwisho hapa anaamua kuadhibu tu benchi la ufundi na gawa kadi, wanaambia nenda kwenye VAR kajiridhishe, utaki.
Alafu ni haki yao. Nadhani ni vitu ambavyo tunapaswa pia kuendelea kuelimishana kama Watanzania, kwa maana ya wachezaji wetu especially tunapojiandaa na michezo kama hii ambayo tunajua kabisa maamuzi yanawezekana asiwe upande wetu, namna gani ya kuweza kuapproach vitu kama hivi, unajua
Ila kuna tekniki moja ambayo huwa wanaitumia kama ni tukio la kwenye penalty la kuguswa, yule mchezaji aliyefanywa foul hawezi kuruhusu mchezo uendelee, yani yeye analala pale, wakati huku mnabana, wewe nenda kaangalie kule, lakini na wewe ukinyanyuka haraka haraka refa anaanzisha mchezo.
baki pale pale, lala pale chini. Watu wanaona shughuli, watu wanaona like okay, it's okay, uko vizuri, lakini pia sijajua, nitahitaji kuconfirm kama VAR mabadiliko yake ya kisheria yaliyofanywa na FIFA kwenye baadhi na kuwa tested kwenye baadhi ya mashindano ya kombe la dunia, kwa mfano la vijana hapo majuzi tu, ambapo VAR na kocha na benchi la ufundi wamepewa fursa ya kuomba review, yani kwamba ikitokea tukio mnahisi VAR inapaswa kuintervene na maamuzi hajafanya hicho kitu, mnaruhusiwa kuomba hilo tukio liweze kufanyika, review ifanyike, muweze kujiridhisha kwamba ni foul ama ni penalty ama ni kadi nyekundu, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yalifanyika mwishoni mwa mwaka uliopita. Sijui kama ilikuwa accepted kutumika kwenye AFCON 2025, maana yake mwisho wa siku shirikisho kwa maana ya CAF wanapaswa kuaccept haya mapendekezo mapya kuweza kuyatumia ama kutoyatumia. Lakini nafikiri going ahead kwenye kwa mfano kombe la dunia 2026 ni moja kati ya vitu ambavyo tutaviona sana kwamba kama benchi la ufundi la timu fulani haliridhishwi na maamuzi ya mwamuzi, wanaruhusiwa kuomba marejeo ya VAR. Kwa hiyo leo wakati mchezo unaendelea, yani kwa mfano tukio limetokea, naona linapaswa kurejea kwenye VAR ili kupatiwa administration sahihi, mnaruhusiwa kuomba VAR kwamba bwana, maamuzi sisi ili tukio hatujaridhika, tunataka turejee kwenye VAR.
Wakati mchezo unaendelea.
Sasa jua kama kwenye AFCON ilikuwa hivyo, manake mwisho wa siku kushirikishwa wanapaswa kamati ya mashindano wanapaswa kulipitisha.
Maana vitu kama viingie kikanuni.
Kwa hiyo kijumla yake umezungumza kitu cha msingi sana Lwambano. Kwa mfano shout ya dakika za mwisho ambayo pengine ingeweza kubadili taswira ya mchezo leo, bado ilikuwa tuta lile, kasukumwa
Chuma ilikuwa na penalty ile, chuma inachomoa moja moja ile. Contact ipo pale.
tena jamaa kamshika, alafu unajua afu kamaliza kwa kumsukuma kabisa kwenye ground. Ilikuwa tuta la wazi ambalo kama VAR ingekwenda pale
Unajiuliza, afu refa anachokimbilia kuleta ukali, yani kama mnamfundisha kazi vile.
ni kwamba ni kama sio haki yetu fulani. Sema unafikiri inarudisha kwenye sentence yangu. Mimi sijastuka. Yaani huyu ni yaani
Ila kudhulumiwa ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa given.
leo ilikuwa given. Leo ilikuwa given. Yaani kucheza na Morocco nyumbani kwao, alafu tumewakazia first half yote, second half bado wametufunga kwa tabu. Ashe. Yaani ilikuwa lazima refa awe man of the match.
Na pale tungechomoa zile dakika 30 zingekuwa za jasho na damu na mateso, na zile yellow alizozitandika kwa wachezaji wetu pale, lazima kuna angechomoa pale, angepiga redi kama watu wawili au mmoja, afu hizo dakika tungeteseka mno.
Tungepitia nyakati ngumu sana. Baka alikuwa na yellow, ingeweza kugeuka nyekundu.
Yani lazima zile dakika 30 zile ilikuwa lazima tucheze pungufu na tungeteseka mno,
Faisali alikuwa na yellow, angeweza kugeuza red. Hatari.
yani kwa mazingira yanavyoonekana yalivyokuwa pale. Lakini ndio football yetu bwana Afrika ilivyo.
Sasa shehe wangu mpira wa Afrika sijui.
Basi na sisi tujipange 2027 moment kama hizi nazo Morocco akija hapa warushe ngumi.
Na. Sema tusipigane.
Warushe ngumi.
Waziri kwa sema Lwambano, mimi natamani kuuliza kwa uzoefu wako wote wa miaka nenda rudi wa soka la Afrika, ama niseme specifically soka la Tanzania, moment ya leo, namna ambavyo vijana wamepambana leo dhidi ya Morocco, inazungumza kitu gani kwenye maendeleo ya soka letu kiujumla wake? Yaani wajua watu wengi walikuwa wanadhani leo tunakwenda tunafungwa 7, 6.
Point ya kwanza, yani wachezaji wetu sasa hivi wameshatokana. Nafikiri ile level ya club kucheza mechi nyingi za kimataifa.